Long time ago in Bethlehem. Okay, it's
Watu wengi wanasema nafanana na Nono, labda kutokana nimepungua, nilipotea, niliumwa, afu nakuta like
umepungua. Ase.
yo, mbona kuna wasanii wamepungua kama Wema Sepetu au tuseme Tesi, haimaanishi wameungua kweli.
Ameungua.
Mansur, Kido, Amirado, katika hao kuna walonitongoza, yani waloniapproach nikawakataa.
Long time ago in Bethlehem. Okay, it's Christmas season na hii ni the episode nyingine na the Pod Chat. Jina langu ni Chris J nikiwa na Nono. Mambo vipi Nono?
Poa.
Freshi za huko?
Fresh. Salama.
Sasa hebu kwanza nipatie kale ka ai.
Ai.
Okay, kwa nini Nono? Why Nono?
Kwa sababu ni Nono.
Kwa nini Nono? Watu wengi wanatumia majina kwa mfano jina fulani kwa sababu ya 1 2 1 2 1 2. Sasa wewe kwa nini umechagua kujiita Nono?
Kwa sababu watu wengi walikuwa wanashindwa kuita Nori.
Alafu ikawaje?
Nikaita Nono inakuwa rahisi.
Ikawa rahisi. Na ulilipenda au ni kwa sababu watu walishindwa kuita jina lako?
Watu walishindwa kuliita Nori na alafu kuna mtu akaa ananiita Nono. Kwa ndo ikaanzia hapo.
Ikaanzia hapo Nono.
Ni msanii. Yeah.
Okay. Ndio akakupa jina la Nono. Sasa Nono ni mtoto wangapi kwenye familia yenu?
Watatu.
Tatu. Kwamba ndio wangapi mpo?
Tuko sita.
Mko sita, I say. Kwa hiyo ni last born wa katikati.
Wale wa kike tuko wawili.
Okay, kwa hiyo ndio last born wa kike. Upande wa kike. Safi sana. Idea ya ai ilitokea wapi? Ulikuja nayo kivipi vipi ile idea ya ai?
Nasipendagi kuiongelea lakini
Waambie mashabiki zako ambao wanapenda kusikia, ambao mtu hajamfahamu Nono vizuri, labda anataka afahamu leo why ai?
ai bana. Ile clip ya kaka wenye ndevu sijui nikaa yani ile ai like nimeshindwa yani kushoot. Kwa nikasema ile ai ndio ikaja ladha kama hiyo, lakini ilikuwa ni ya Chami.
Okay, sawa.
Kwa ni ya kwake.
Ya kwake. Ukaenda nayo mjini na of course imekupendeza sana hiyo ai. Watu wengi wanaipenda ukitamka ai.
Mimi niliona sasa nilivyoiposti zikaja zile comment za Chami Chami Chami. Nikaona ngoja nimwangalie who's Chami. Lakini nilikuwa namuona lakini kwa sijui kama ndo Chami. So nilipomwangalia hiyo ndo clip ya kwanza. Nikaa naogopa like huyo Chami akija kuona inakuaje? Lakini mimi ilikuwa bahati mbaya, yani sikupanga kwamba nitaisema hiyo ai. Ilikuwa bahati mbaya. Baadaye nilivyoona inaenda, huyo alionishutia akaniambia turudie, achana naye. Nikarudia ya pili kaenda. Nikarudia tatu kaenda. Baadaye huyo Chami akanitafuta. Ila alinitafuta kwa kupitia watu ambao walikuwa karibu yangu. Akasema natamani kushoot na wewe. Umeipeleka. So ile ikanipa nguvu zaidi ya kuendelea. Kwa kila leo ambapo nilikuwa napanga kushoot na huyo Chami, ratiba zangu zikawa zinaenda. So siku ambayo nataka kushoot naye tumeshapanga ratiba ni kesho, tunakutana tunashoot, na usiku saa 8 yake nikasikia.
Okay.
Yeah.
Safi sana. Nono, safari yako ya TikTok ni nini kilichokupelekea ukaanza TikTok? Kwa mfano ukasema okay, na mimi acha nianze TikTok. Ulianza kama mapenzi au ukasema ni mapenzi ya TikTok au ni kutafuta umaarufu?
Wala leo sijai kuweza kutafuta umaarufu TikTok. TikTok kwanza nilikuwa sijui kuitumia cha kwanza. And then kuna kipindi kile nilikuwa na shoot movie, hata TikTok nilikuwa sipo. Kuna mkaka akaniona, nilikuwa nimeshatoka katika movie, niko tu kawaida nyumbani. Akaniambia unajua napenda the way you talk. So jaribu kuongea. Kwanza unapenda wanaume gani? Sasa nikaa naambia ile wanaume na like mrefu, mweusi, mwenye ndevu. Akaniambia hiyo hiyo ongea. Mimi nikawa naogopa kwa sababu kipindi kile mwaka jana mwezi wa ngapi? Mwaka jana mwaka juzi. Mwaka jana mwezi wa 3. Mimi bado nilikuwa kadogo, nilikuwa na miaka 18.
2000.
Sawa, nikaanza mamangu mimi nikiposti waga na kuaga wa kwanza kuview. Akiona ninaongea sijui kaka wenye ndevu sijui wenye nguvu fulani hivi kana Nikaposti, nilikuwa na followers 600. Ilikuwa nimeposti muda saa 4 asubuhi. Nikaweka sim fly mode ili mama asinipigie, hata akinipigia kute sipatikani. Nimekuja saa 4 usiku nishaamka kutoa ile fly mode. Naingia TikTok nakuta na followers 5,000 na bado wanaendelea.
Ndani ya muda gani?
Ndani ya masaa kutoka saa 4 mpaka saa 3, saa 3 saa 4.
Siku moja hiyo?
Na bado walikuwa wanaendelea kuflow ndani ya clip hii.
Clip moja. So yule bro alivyoona nimeenda vizuri akanipigia. Nilikuwa hata sina simu nzuri. Kwa hiyo akaniita. Akanishuti tena ya pili, ikaenda ya tatu ikaenda. Ndo safari yangu ilipoanzia, lakini sikuwa najua nini maana ya TikTok. Sikuwa najua chochote.
I see. Haikukupa mshtuko kwamba nakuwa haraka kiasi hiki, kuna nini? Au ulisema ndio na ukaamua uchukue kama advantage kwamba hapa ndio mwanga wangu wa maisha unapoanzia hapa?
Of course, lakini kwenye kusema kufahamika, nilishaanza kufahamika kwenye movie. Kwa hiyo hata hiyo kufahamika haikunipa tabu, ilinipa tabu mamangu vile akiona zile clip nazoziongea, unajua kwa za ukubwa anafikiria.
Najua mwanangu ashachoka.
Ehe, lakini kusema sijui nini na followers hivi walikuwa na flow. Afu kuna wasanii ambao nilikuwa nakubali matiktoka wakubwa ambao nilikuwa sijui ni lini nitawaona. Nikapanda live. Wakapanda live. Yo, umefanya nini au una boost? Alikuja kwanza akikarube. Ndio nikamuona, unafanya nini au una boost? Nikaona huyu katokea wapi?
Wewe mwenyewe utakuboost hujui.
Sijui, yaani sijui chochote. Yaani nimepost na nilikuwa na Infinix. Nilikuwa nidogo kuibiwa simu ambayo akaunti yangu ya mwanzo ilikuwa ni 8,000. Nilikuwa napost tu movie ambazo nilikuwa na shoot. Nikaa nimeibiwa simu. Kwa hiyo nikaa nimepewa backup ya simu ambayo ilikuwa ni Infinix. Kwa hiyo hata uwezo wake mkubwa wa kuendesha TikTok ulikuwa haina.
Haina, yeah.
Ya sasa akaniambia una boost sasa hiyo atakuboost sijui.
Okay. Nono, umesema ni mzaliwa wapi?
Arusha.
Arusha. Mara unakuja mara ya kwanza unakuja Dar au umekulia Dar?
Nilikuwa nakuja mara nyingi.
Okay, sasa siku ya kwanza sema nakuja Dar kuanza maisha ni kwa ni lini kama nakumbuka?
Sikuwahi, mara ya kwanza ilikuwa ni maisha. Nilikuja kwa sister yangu. Mara ilikuwa 2019. Mara ya pili nilikuja mwenyewe nikamwambia mama mimi naondoka nyumbani. Naenda Dar.
Ukajifungia. Una miaka mingapi hapo?
Hapo nimekuja, can you imagine mwaka jana nilikuwa na miaka 18, nilikuja 2020 kama sio 21.
Una miaka kama 16, 17.
Yeah.
Binti mdogo kabisa miaka 17 unaenda kujitegemea.
Nilikuja tu kwa ajili ya hivyo.
Jiji alikushawishi kukushtua?
Nani?
Jiji alikukushtua?
Alikunishtua cause nimelelewa kwenye mazingira ambayo mamangu alinifundisha kujiamini na kutoku, yani alinifundisha kutokuwa na tamaa. So jiji alikunishtua. Unajua Arusha ni kuzuri kuliko Dar. Basi tu Dar ni jiji kubwa. Hivi unalijua hilo?
Jamani, Arusha ni nzuri kuliko unaisifia Arusha sababu wewe ni Mchuga girl au ni
No, mimi ni Mchaga. Mimi ni Mchaga. Lakini Arusha ni jiji ambalo ni lizuri, lakini mimi nalipenda. Yaani liko kistani, liko jiji ambalo liko.
Kwa hiyo leo neno tukisema kwamba okay, Nono ukaanze maisha yako Arusha na uikimbie Dar es Salaam, unaondoka?
Naondoka.
Seriously?
100% na ndoto ya kujenga
Lakini okay, watu wengi wanasema kwamba Dar es Salaam kuna opportunities za maisha kuliko Arusha.
sana sana.
Sababu Arusha it's expensive life more than Dar es Salaam. Lakini Dar es Salaam kuna opportunities za pesa. Sasa leo hii unaniambia kwamba unaweza ukahama Dar es Salaam ambapo ni sehemu ambapo kuna opportunities za pesa ukahamia Arusha.
Ndio.
Uone kama uta
Wameshasema ni opportunity za pesa, ndio maana nipo. Lakini ndoto yangu mimi ni kujenga Arusha. Kwa hiyo huku nitafanya kama sehemu ya biashara, ila maisha yangu yako Arusha. Unajua Arusha ni Marekani ndogo.
Arusha.
Yaani kule kwanza maisha ambayo watu wanaishi ni tofauti na huku sana.
Au sio? Nono, tunajua kabisa watoto wa kike wanasumbuliwa sana TikTok. Sasa DM, sasa kama ni mrembo alafu na fan base kubwa. Hivyo wewe kwa siku unapata DMs ngapi za watu wa kiume? Tuanze na master wenzako.
Sijui.
Unafikia siri eh?
Sijui kwa kweli.
Lakini zipo zina pop za master wenzako. Tuanze na master wenzako wa kiume. Labda aseme okay, Nono bwana, mimi nimekuelewa, tuanze mahusiano, labda tuta pop up together pamoja, tutakuwa pamoja.
Zipo.
Ukiposta mimi nikipost account zinakuwa utapata madeals nini?
Kiukweli mimi nazipataga tu za challenge.
Za nili na nilia hamna. Sema mbona kuna yule ambaye alipost kama mimi na Nono tuna mahusiano yule.
Yupo?
TikToker. Anapost kama milioni 1 kama na 200,000 hivi alipost kama mimi na Nono tuna mahusiano. Ukiona hiyo?
Sikuona.
Na alipost pesa picha yenu.
Ni anaitwa nani?
Unajui?
Sasa mimi simjui, ndio maana nakuuliza mwenye taarifa anaitwa nani?
TikToker mwenzako mkubwa alafu wa kiume.
Akiwa anafuata milioni 1. Anafuata milioni 1 ni Sabato. Na nani wengine? Mimi namjua Sabato.
Akasema ana mahusiano na wewe.
Ni nani?
Unjui eh?
Jina.
Ah, na kuzingua kidogo. Okay. Je, wa nje? Vijana wa nje.
Wa nje Tanzania?
Hapa hapa tu Bongo bwana. Bongo hii.
Yaani unamaanisha nini wa nje?
Tanzania ni hapa hapa Tanzania, akaku-DM wewe mwanangu mimi nimekuelewa.
Mtu wa kawaida.
Hizo DM za haraka haraka Wa kawaida tu.
Wa kawaida. Nyingi.
Nyingi. Ushakutana hata na mmoja kati yao? Mka meet up labda.
Sijawahi kwanza kumeet na mtu.
Akakupeleka dinner kama fans.
No. Hapana.
No, haikujii ngumu labda ukiwa unatoka out, kwa mfano umeenda Mlimani City, umeenda wapi, zile picha picha nini unajisikiaje?
Kwanza mimi sio mtu wa kutoka out.
We. Aha.
Kama umeshaniona mimi sio mtu wa kutoka out. Hivi kwenda Mlimani City sijui nini. Nakumbuka Mlimani City nilienda, nilipelekwa na nilipelekwa bwana kwenda kula pizza, afu mimi pizza situmii. So nilipofika pale, walipoanza kula pizza, nilikula pizza moja nikajisikia kichefuchefu nikaondoka. Hata sijawahi kukaa sana Mlimani City.
Kacha. Pizza utumii. Lakini sasa okay, kwa mfano wewe umeenda sehemu nyingine, zile no yule ai yule nani, unajisikiaje labda?
Najisikia vizuri lakini sasa hivi imekuwa tofauti. Watu wengi wanasema nafanana na Nono. Labda kutokana nimepungua.
Umepungua. Na hapo nilipokuwa nafika, hapo nilipokuwa nakuja hapo. Nimepitia akaunti yako zamani zilivyokuwa. Nono alikuwa ni kibonge. Akivaa suruali imekalika vizuri. Vipi diet?
Ah, sijaifanya diet.
Au na mtu wa kizungu eh?
Sijaifanya diet, niko single, sina mtu wa kizungu na maisha yangu.
Nono, angalia kamera afu useme.
Sifanyi diet. Niko single. Yaani sina mtu yoyote haya. Niko peke yangu.
You are you. Kuna skendo ambayo ilitambaa mtandaoni na wewe kuna kipindi ukaingia live ukaiweka sawa.
Yeah.
Na ni skendo ambao pia watu wako wa karibu walivujisha, walisema, na pia kuna baadhi za media walisambaza kwamba Nono huenda akawa ndio maana amefanya nini?
Yeah.
Kapungua mwili. Vipi hiyo situation ulivyoisikiliza ulijisikiaje kama binadamu?
Hiyo nilikutia Mlimani City. Ndio maana nakwambia sikupenda. Nilikutia Mlimani City, nilikuwa natoka kutengeneza kucha. Mama anatengeneza kucha Mlimani Tower. So nimefika akasema yule si yule dada ambaye akasema gani? Kwa tunasikia kazidia mahututi. Yuko like this and this and ndio hiyo kitu sitaki hata kuhitaji. Nikajisikia vibaya. Kwanza sikuingia hata ndani. Nikarudi, kuna siku nilienda na mtu nikamwambia washa gari tuondoke. Tumeondoka, nimefika nyumbani, nafika nakuta kuna mtu amenitag kwenye hiyo media iliongea hiyo kitu.
Hiyo media.
Alafu nakuta walosambaza hivyo ni makomedi.
Yes. Na unawafahamu.
Wanangu kabisa, ni wanangu ile. Wao wanaweza niita kwa party yao nikaenda kwenye kushoot kwao nikaenda.
Labda chanzo ni nini? Labda ni competition ya kibiashara au wivu wa kibiashara au nini? Au ilikuwa ni kusema okay tumwangushe Nono?
Mimi sasa hapo siwezi jua kwa sababu mimi sio wao. Mimi sikuwa nao wakati wanaongea hivyo vitu. Lakini iliyosemekana ni wao, na nilishawahi pata hata voice note za watu ambao walikuwa wanaongea.
Voice notes
Sijawahi watendea ubaya. Sijawahi wasema vibaya. Wakiniita kwenye kazi zao naenda.
Unaenda.
Ni wanangu, yani ile ni kuambia familia ni sio lazima tu kazi. Yes, tunaweza tukapigana simu, tunaweza tukapiga story. Mimi sina uadui na mtu. Katika hao kuna walonitongoza, yani waloni approach nikawakataa. Lakini katika kuwakataa tulikuwa simple tu, yani bado tunaongea. Lakini kumbe nikitoka yule usimuone vile kwanza ninaweza kukataa, lakini mtu mwenyewe ndio hivyo kashaungua. Kwa hiyo unaanza like niungue. Mbona kuna wasanii wamepungua kama Wema Sepetu au tuseme Tesi. Haimaanishi ameungua.
Ameungua ni kweli, sababu ni mtu mwingine na umbo lake labda ameamua kupungua. Kuna kesi ambayo unaweza ukashtaki labda media kwamba imekuchafua na ikakulipa ikakufidia, kwa sababu labda useme nimekaa wiki nzima sijafanya kazi sababu ya maumivu. Ulichukua hatua gani baada ya hapo? Au
Nilibushi afu nikamwambia tu mimi sijawahi kukosea kitu.
Walishusha hizo clip?
Walishusha.
Walishusha.
Manager alipambana nao.
Alipambana nao. Sasa usingewafunga?
No, sikuwa nataka kwa sababu mimi nilikuwa katika hali ya kupanic.
Ukala hela.
Alafu mimi kichwani kera mamangu. Mamangu alilia sana.
Alipata taarifa.
Yaani alipata shock like.
Kwa mwanangu imekuwaje?
Yaani unajua alinipigia yeye, unajua nililia. Yaani kwanza nilisema si shoot tena. TikTok naachana nao na mitandao naachana nao. Of course tunatukana sana, tunayabeba. Tunafanya vitu, tunafanywa vitu vingi tunayabeba, lakini kuna mtu akaniambia ni msanii ulishakubali kubeba hivyo vitu vibebe, lakini kuna vitu vingine vinaumiza.
Ni kweli.
Ni binadamu. Tunaamua, tuna wazazi ambao wanatuangalia pia.
Support wanasema tunawategemea watoto wetu.
Mimi mwenyewe kupungua hivi sikupenda. Mimi nilianza tu kupungua, sikupenda.
Ni mwili umeamua.
Niliumwa. Niliumwa kama unakumbuka kuna kipindi nilistop kushoot kama miezi 4 si 3.
Ukapotea kidogo.
Nilipotea, niliumwa, afu unakuta like
Ase.
Yo.
Anyway, Nono, mastaa wenzako ulionao, kwa sababu siku hizi maTikToker ni ma celebrities pia. Ni watu ambao pia jamii inawaangalia, wasanii wakubwa wanawaangalia katika kwenye push kazi zenu. Kujigamba na kujivuna kama wewe ni mkubwa kwa maTikToker, labda mkikaa sehemu mna matabaka, I am Nono, mimi ni Nono, utaniambia nini? Sababu siku hizi nakwambia una followers wangapi? Una followers wangapi? Wewe kutokea siku gani mtu akafika kwambia wewe unanitishia nini bwana? Una followers wangapi wewe?
Sijawahi kutana na hiyo kitu.
Lakini ushamwambia mtu mwingine.
Ila mimi nasikia watu wengine wakiambiana. Ila mimi kwanza Mimi namshukuru Mungu sijawahi kukuta TikTok amenivimbia.
Mnavimbiana.
Sijawahi kutana na hiyo kitu. Yeah. But nacheka nao, tunaheshimiana, afu mimi sio mtu wa kukutana na TikTok. Yaani mimi kama nilivyokuambia, nikienda kwenye party ya TikTok au ya mtu, nimekuheshimu sana. Mimi si mtu.
Nimekuja, nimepati, I'm going out.
Nimepata afu situmii ndani ya lisaa. Naondoka. Kwa heshima tu na nitawasalimia kila mtu. Sijaijua huyu mtu ana followers wangapi au yuko hivi, no.
Okay. TikTok ya Tanzania na TikTok za wenzetu labda Kenya, Nigeria, ukiziangalia ni tofauti sana. Wenzetu wameifanya TikTok kuwa sehemu ya maisha yao na sehemu ya biashara yao. Wewe Nono, ulishai kuwaza labda kufanya collaboration za content zako na mtu wa Kenya labda Nigeria?
Sawa.
Kawaje?
Si bado tuko kwenye process.
Kwenye process. Labda ukiangalia content zako, okay. Unaona uko level za wenzetu Kenya labda. Kwanza tu hapa Kenya tu.
Mimi najiamini. Kwa sababu mimi nakumbuka Mkenya mmoja hivi naye anaongea kama mimi, kama unamjua. Mkaka nikimtaje. Ni short ni celeb. Aliwahi ni check kupitia Instagram kwa sababu TikTok sikumjibu, nilikuwa sijaingia. Maana sasa hivi sina backup, kwa mara nyingi nakuwa kwenye backup. Akanicheck Instagram, akaniambia natamani shoot na mimi. So mimi soon nafikiri ni mwezi wa kwanza kwenye tarehe 5 6 nitakuwa Kenya.
Utakuwa Kenya.
Kwa nitaenda kushoot.
Kwa hiyo jamani, ni ma content creator wa kwanza wa kike. Sababu hii nakwambia mbona mimi najua. Sababu wa content creator wengi wa Tanzania hawajatoka nje ya Tanzania. Na jamani, ili ni funzo ma content creator, ili ni funzo. Unaweza ukawa star Tanzania, unaweza ukawa star Kenya, lakini je, umetumia fursa gani kwenda zaidi ya hapa ulipo? Si ndio maana yake? Ni ma content creator unawakubali sana.
Wapi?
Ma TikToker wenzako ni watatu tu unawakubali sana. Kama I like this. Yaani mimi wewe unajua Nono ni mkubwa, lakini ambao unasema mimi nikikaa chini lazima tu niambie nani ni scroll kwenye page yake.
Mansur. Kido. Amirado.
Mbona sijasikia jina mtu wa kike? Kuna kuoni hapa?
Nimemaliza.
Why no ladies?
Lady labda later. Aleta.
Aleta.
Aleta D. Yeah.
Why Aleta D peke yake? Kwa nini yeye?
Kwa sema watatu. Nimeshakutajia, nimesema hakika.
Aya basi hebu tuanze kwa Aleta. Kwa nini Aleta?
Why Aleta? Ni mdada fulani hivi ambaye kwanza mimi ananimotivate kwenye swala la biashara. Ni mdada ambaye kwanza yuko busy na mambo yake. Anawaza kesho afanye biashara gani muingizie hela.
Okay.
Hawazi sijui kutukana na TikTok, sijui kufanyaje, no. Yaani anapambana na maisha yake na akiingia TikTok anashoot, anapost, kaondoka. Hana mambo mengi.
Je, Nono, unadhani kwamba kukaa nusu mavazi ukiwa TikTok ni njia mojawapo ya kujipatia followers?
Kwa namna gani? Kwa live, kwa kushoot?
Live, kushoot.
Kwa kushoot, kila mtu ana aina yake ya mavazi. Kama mimi unaona top yangu boyfriend jeans nimemaliza. Kwa kila mtu ana aina yake, lakini kana kushoot. Yaani mimi naona tu ni mtu kujiamulia mwenyewe.
Siku hizi watu wanaingia live wamevaa kanga wanapata gifts nchere.
Naona.
Wewe hujawahi kuwaza kama na mimi Nono basi kidogo na mimi nivae Na mimi pale tap tap screen afu magift.
We baba, mimi nikitap tap screen na magift kibao. Na magift kibao wananitosha. Na wanapenda the way tu nikiweka kasura kangu pale nimecheza game labda na kina Abi, nimeenda. Yeah, mimi sijaipendezwa kwanza na wadada ambao wakiingia live wanakuwa wana
washauri. Waambie kitu.
Kwanza
Babwaja.
Unaweza tukano bro.
Unajikuta nani wewe?
Mimi sijawahi kwanza kuingilia ugomvi wa mtu au kumshauri mtu TikTok.
I see. Nono, ukitembea barabarani leo, akaunti yako ya TikTok kwa bahati mbaya ukavunja kioo cha gari, inaweza ikalipa hicho kioo cha gari?
Of course.
TikTok pays, eh?
Of course mimi nafanya, mimi nishukuru kwanza TikTok. Imenibadilishia maisha kwa kiasi. Yaani sio kwa kiasi, imenibadilishia maisha. Sana, 100%.
I see.
Sana. Naiheshimu na ninaipenda kinoma.
Okay. Sasa tuko tunamalizia Nono. Mimi nakuwekea challenge moja hapa. Hapa Alikiba. Hapa Harmonize. Hapa Diamond Platnumz. Mbosso. Kati au na okay, na Marioo. Kati ya wote wa mastao ni msanii gani anaweza akakupigia simu sasa hivi akwambia nataka unifanyie challenge na ukashtuka? Ukasema ukaanza kuwaza na anzaje kati ya wote? Alikiba, Marioo, Diamond Platnumz, Mbosso na Harmonize.
Yaani nishtuke kisa amenipigia simu?
Yaani akikupigia sema, "Oh, nataka unifanyie challenge ya ngoma yangu kuna kiasi fulani." Utaumiza kichwa. Kati ya hao ni msanii gani?
Yaani mpaka hapa sasa kichwa kijauma. Ah, kichwa kijauma kwa kweli. Yeah, mimi na watu ambao nawashabikia hata mtu akinipigia. Tuseme huyu nani? Chidi Ah, yule baba akinipigia mimi simu mimi.
Chidi Benz.
Naweza nikaweuka.
Sauti.
Yaani nampenda, yaani unajua ule shabiki, yaani una na pia kuna Nay wa Mitego, ni bro ambaye aliwahi nifuatilia, unajua unafuatiliwa na mtu ambaye unamkubali, yaani nilienjoy by the way yule bro.
Unamkubali, yeah.
I'm appreciate sana.
That's great.
Ni mtu ambaye alinicheki nikaona.
Okay, Nono TZ, kwa kumalizia sasa nataka niwaambie mashabiki zako 2024 inakata. 2025 is around the corner. Unawaahidi nini mashabiki wa Nono 2025?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawaahidi kurudi tena sababu nilistop swala la kuongea, nilistop swala la TikTok kama waliona. Nawaahidi kupambana tena na kuna movie ambayo inakuja inaitwa Mziki na Mapenzi.
Humo ndani.
Humo ndani. Muangalie kuanzia sasa hivi, sio mwakani, mwakani kesho kutwa. Pia kitu kingine nataka kuwashauri moyo wangu msema chuki, maadui, wale watu wa kuwajaza maoni au wale watu ambao hawana faida kwenye maisha yako na tunawabeba, hebu tuache 2024. Mwakani anza na Mungu. Yaani kwenye moyo wako hapa.
Block them.
Wewe sema mimi naanza na Mungu, wale ambao wamekuchukia, sijui wale ambao wewe waachie Mungu kwa sababu hata ukiangalia hawezi kukusaidia chochote. Mimi nimejifunza sana. Mimi ni juzi tu nimetoka kusema kwamba napunguza watu ambao hawana maana kwenye maisha yangu. Napunguza, yani nimekupenda sana lakini una maana kwenye maisha yangu, so sina budi kukuachia. You know? Kwa hiyo na wewe achia, yani usibebane na watu kwenye moyo wako, watu mweke Mungu. Sema na Mungu.
Basi waambie Merry Christmas 2025.
Na msiache kumsikiliza Treyzah.
Treyzah.
Treyzah. Nenda Audiomack usikize Treyzah. Nenda TikTok kafanye challenge.
Challenge za nyimbo za Treyzah. Amewaambia Nono hivyo. Msiache kumsikiliza nani?
Treyzah.
Treyzah. Eh bwana, nilikuwa na Nono, jina langu ni Chris J na hii ni The Pod Chat. Till next time, 2025 is around the corner. Merry Christmas in advance and Happy New Year.